Na sarakasi ilishuhudiwa katika shule moja ya msingi huko Juja, kaunti ya Kiambu leo baada ya wazazi, walimu na baadhi ya viongozi kuvunja milango na kuingia ndani ya madarasa mawili mapya. Ilidaiwa kwamba madarasa hayo yalifungwa baada ya serikali ya kaunti kukosa kumlipa mjenzi. Lakini hata hivyo, wazazi walighadhabishwa na hatua hiyo, kwani baadhi ya wanafunzi walilazimika kusomea nje juani ili kutimiza hitaji la kutokaribiana.
Hali haikuwa kawaida katika shule ya msingi ya Rurii iliyoko katika wadi ya Theta, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, Jumatatu asubuhi. Wakati masomo yalipokuwa yakiendelea katika shule nyingine, walimu, wazazi na baadhi ya viongozi hapa waliungana kuvunja milango ya madarasa mawili ili kuwawezesha wanafunzi kuingia ndani.
Tumefurahi sana, tumefunguliwa darasa, zilikuwa zimefungwa hapo juu ya shida ya kuwa contractor hajalipwa. Hata zenye hizo zingine deski ni ndogo, kama wanaweza tuongezea deski tunaweza furahia.
Leta mtoto yangu hapa kwa kuanza shule. Sasa tukakuta watoto wamesomea nje, wako nje na iko darasa mbili hapa na imemalizika na hakuna nini na imefungwa.
Haya yalijiri wakati baadhi ya wanafunzi walipolazimika kufanya masomo yao kwenye jua kali katika juhudi za kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya. Inadaiwa madarasa hayo yalifungwa na mkandarasi baada ya serikali ya kaunti kukosa kulipa gharama ya ujenzi tangu mwaka 2018.
Utakuja kuona kwamba katika darasa moja tuko na zaidi ya watoto 120, na hao ni watoto wengi sana kiasi kwamba hata mwalimu akitaka tu kuguza yule ako nyuma hawezi kumpata. Kwa hivyo imetubidi hata kugawa madarasa mengine kwa bao ili mwalimu aweze kuwa na watoto kama 80 upande mmoja na mwingine 80 upande ule mwingine.
Wazazi waliokuwa na ghadhabu wakashindwa kustahimili mateso kwa watoto wao. Mwakilishi wa wadi ya Theta Simon Kuria anasema maombi yake kwa serikali ya kaunti kulipa deni hilo yalipuuzwa.
Siku ya leo mimi mwenyewe kama MCA wa area hii pamoja na wazazi pamoja na watoto wetu tumeweza kuvunja hizo milango tukijua ya kwamba contractor ataenda kotini, tutaweza kustakiwa, lakini tukasema ya kwamba ni heri tustakiwe na watoto wetu wakae vizuri.
Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 1080. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.